أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Na miongoni mwa kuchupa mipaka kwenye kuomba dua, mbali na huku, ni mtu kuomba masail la tasluhu lah, kuomba mambo yasiyofaa kwake. Hilo nalo limeingia kwenye al-i'tida fi dua, kuchupa mipaka kwenye kuomba dua, kuomba mambo ambayo hayafai kwako kuyaomba. Mfano, kuomba ubadilishe jinsia, kwamba umeona jinsia ya kike, watu wenye jinsia hiyo wanatoka sana kimaisha, kwa maana hata isipokuwa na kazi za kufanya, basi kuna shughuli za kufanya kumuingizia kipato, na wewe ukatamani uingie kwenye shughuli hizo ukadange. Kwa hiyo ya Rabbi, badilishe, badala ya kuwa mwanamume nibadilishe Rabbal alamina, niwe kama vile Fatima, niwe kama vile Maimuna. Hiyo ni al-i'tida fi dua, kuomba lisilofaa. Au kuomba unabii, na wewe unajua kwa itikadi yako kwamba unabii umehitimishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Akasema la nabii ba'di, hakuna nabii wa kweli baada yangu, si ndio? Kwa maana watakuja lakini manabii wa uongo. Kwa hiyo kila nabii unayemsikia leo kwamba kuna nabii fulani yuko Mbeya, na huko Mbeya ndio kwenye kiwanda cha kutoka manabii, huko Mbeya huko kuna kiwanda cha manabii na mitume. Kwa hiyo akawa anaomba tu, ya Rabbi na mimi nifanye kuwa mtume, ya Rabbi na mimi nikuwe na nabii. Unaomba lisilofaa, ili i'tidaa fi dua. Hakuna nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna nabii wako hapo, kuna nabii mmoja yuko hapa Kibaha, Nabii Hamza, Nabii Ilyas, anaitwa Nabii Ilyas, kaja akatuma kuja kuwakomboa watu, yuko hapo alima mihogo hapo Kibaha. Alafu kulikuja nabii kule zamani Mkuranga, bado yuko, kuna nabii Mkuranga kule na ana masahaba. Katika kanuni zake usiingie na simu, yani simu ikiita anapaparika yule nabii, mithili ya kuku anataka kufa. Nabii wa Mkuranga, kuna nabii Mkuranga, kuna nabii Kibaha, kwa maana ni manabii wametokea mkoa wa Pwani kwa ujumla. Mkuranga yuko Pwani ile Ishaq. Mkuranga yuko Pwani. Kwa hiyo kuna nabii kashuka, sio kashuka, wameshuka. Kuna nabii yuko Kibaha na nabii yuko Mkuranga, nabii wa mkoa wa Pwani. Hawa ndio wale waliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, manabii wa uongo, manabii wa uongo, na adhabu zao ni kali kabisa siku ya Kiyama, kama wasiporejea katika usawa wakatubia juu ya madhambi yao na kuwapoteza kwao umma, basi adhabu zao ni kali. Wataadhibiwa wao kwa ubaya wa tukio walilofanya, na watabebeshwa madhambi pia ya waliowapotosha wote, pasi na wale waliopotoshwa kupungukiwa chochote katika adhabu, sababu wametaka wenyewe kupotoka, sababu kila kitu kiko wazi. Kadhalika kwenye i'tidaa au i'tidaa katika kuomba dua ni kupaza sauti kwenye kuomba. Yote yameingia kwenye makatazo kama alivyosema al-Imam Saadi rahimahullahu ta'ala.